Habari zenu wapendwa, kama wewe ni mgeni katika kipindi hiki basi usiondoke bila kubonyeza alama neno subscribe. Please please usiondoke bila kubonyeza alama neno subscribe. Lakini kama ni mwenyeji, endelea kukaribia na ufurahie vipindi vyetu vya kila siku. Leo nimekuja na ndoto ambayo inahusu safari na aina ya chombo cha usafiri na maana zake. Kwa hiyo hapa ni ndoto zote za kuhusu safari. Ndoto ya kwanza kabisa ambayo nitaenda kuizungumzia ni ndoto ambayo ukiota umeachwa na gari, maana yake nini? Tunajua ndoto waga zinaonesha ishara au maana ya kitu fulani. Unaweza ukawa hautambui, lakini hapa leo ndo naenda kukwambia nini maana ya ndoto mbalimbali. Kwa hiyo ukiota umeachwa na gari, maana yake ni ishara ya kukosa kazi au jambo ulilokuwa unataka kulifanya likashindwa kulitimiza. Kwa hiyo ukiota umeachwa na gari utapata hiyo ishara ya kukosa kazi au kushindwa kufanikisha jambo fulani. Lakini ya pili, ukiota umepanda chombo cha usafiri ukashuka. Hapa naposema kushuka, kushuka kwa namna yoyote, labda kwa kukosa nauli au kwa kushindwa kutambua wapi unakoelekea, ni ishara ya kuwa mbali na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo inamaanisha kwamba inatakiwa umrudie muumba wako. Inakuwa inakupa ishara kwamba umejitenga sana mbali na Mwenyezi Mungu na pia unatakiwa kumrudia Mwenyezi Mungu wako. Lakini pia ukiota unaendesha chombo cha usafiri, yaani umepanda katika gari unaendesha iko chombo cha usafiri, inamaanisha kuwa mafanikio yako yapo karibu, lakini ya kupasa utumie nguvu na uvumilivu sana. Inatakiwa uwe mtu mvumilivu na mtu mwenye nguvu ili kuyapata hayo mafanikio yako yaliyo karibu na wewe. Lakini ukiota umepanda ndege, yaani wewe katika ndoto yako unajiona ukiwa ndani ya ndege, ni ishara ya kuwa wewe ni mtu wa muhimu sana katika jamii yako na utakuwa juu sana kimafanikio. Kwa hiyo ukiota ndoto ya namna hiyo ukawa unaota uko ndani ya ndege, basi unaonyeshwa ishara ya kuwa utapata mafanikio makubwa sana. Lakini pia ukiota unakimbiza gari ni ishara ya dhuluma. Inawezekana ukapata dhuluma au wewe ukamdhulumu mtu. Na jamani, tunajua dhuluma sio nzuri, kwa hiyo sio vizuri kama ukipata ndoto ya hivyo inakupa hiyo ishara kwamba utamdhulumu mtu, na kudhulumu sio vizuri, basi inatakiwa uachane na hicho kitu ambacho unakifikiria au hiyo dhuluma ambayo inataka kukabili mbele yako. Lakini ukiota unasafirisha maiti na kuipeleka kwenye mkusanyiko wa watu, inakupa ishara ya mafanikio katika hali mbalimbali. Inaweza ikawa biashara au mafanikio ya kitu chako ambacho unataka kukifanya. Lakini ukiota unaota unasafirisha maiti na pia unaona ndugu zako wamepata ajali, ni ishara ya hali duni au huzuni katika ukoo wako. Basi wapendwa wangu, hii ni hali za ndoto ambazo leo nimekuja kukupa. Ni ndoto za kuhusu safari kiujumla. Basi kama umeshawahi kuzipata ndoto za namna hii, basi umeweza kuelewa jinsi gani na maana zake ni nini. Lakini pia kama bado hujazipata, siku ukizipata utakuwa mwepesi sana kuelewa zinakupa ishara gani. Lakini pia kama kuna mtu ambaye ameshawahi kupata ndoto za hivyo, unaweza ukawa msaada mkubwa kwa kuwa umeweza kutembelea kipindi changu na umeweza kujifunza vitu mbalimbali. Pia ni kuombe hapa kwa siku ya leo mpendwa wangu, kama bado hujabonyeza alama neno subscribe, basi usisahau kubonyeza alama neno subscribe hapo, kulike pia, kucomment na kushare. Itakuwa ni vizuri, utakuwa umenisupport. Pia utakuwa ukipata vipindi vyangu mbalimbali na pia utakuwa ukiyapata mengi wewe na watu wako wa karibu kiujumla. Karibu sana katika kipindi hiki na endelea kunitembelea. Asante sana.